Mtazamaji wa Nyuki Media, karibu tena hapa Nyuki Media. Majizzo, jina lake halisi kabisa anaitwa Francis Ciza, ambaye ni mkurugenzi wa TVE pamoja na EFM, kijana mpambanaji, kijana ambaye of course ni inspiration kubwa sana kwa vijana wengine ambao ni wapambanaji na kupambana kwa kuona namna gani ambavyo unaweza ukatimiza ndoto. Sasa hivi ni moja kati ya vijana ambao wanatazamwa sana, vijana ambao wamefanikiwa kuwa na kampuni kubwa ya media kwa maana ya media house company na kumiliki redio ambayo sasa hivi inakuwa kubwa sana na inakuwa redio ya taifa sasa, lakini pia na TV ambayo kiukweli kasi yake ya ukuaji wake inaonekana wazi kabisa. Sote tunafahamu kwamba redio nyingi zilikuja na matamasha mengi. Kwa mfano kama Clouds na tamasha lao linaitwa Fiesta, na wao EFM pamoja na TVE walikuja na tamasha lao hilapo linaitwa Mziki Mnene, tamasha ambalo limeanza muda mrefu na ina almost kama miaka 6 kama sikosei, ama miaka 7, na limekuwa likifanyika mara nyingi sana karibu katika kila mwaka. Na mwaka jana 2020 kwa bahati mbaya alikufanyika kwa sababu ya harakati zile za uchaguzi mkuu na mambo ya hapa na pale. Tamasha la mwisho la Mziki Mnene lilifanyika mwaka 2019, na of course hicho ambacho nakiona hapo ndicho ama ndio ilikuwa logo ya Mziki Mnene kwa mwaka 2019, na slogan yao ya Mziki Mnene kwa mwaka huo ilikuwa ni muziki unaongea, kama jinsi ambavyo iko slogan ya radio yao ambayo ni EFM. Sasa tunajua kwamba pia Wasafi wana tamasha lao linaitwa mwaka jana walikuwa na Wasafi na tamasha lao linaitwa Tumewasha Tour, lakini pia wao pia wamekuwa na tamasha lao ambalo wamekuwa wakitembea nalo karibu katika kila mwaka, na wamekuwa of course wakienda katika mikoa mbalimbali kufanya tamasha hilo, na Clouds kama jinsi ambavyo nimesema hapo mwanzoni, pamoja na EFM pamoja na TVE. Sasa Majizzo leo kupitia Instagram account yake ameposti kitu ambacho kimesababisha watu kama washtuke hivi, na iwe kama taarifa rasmi kwamba Muziki Mnene inarudi mwaka huu wa 2021 baada ya kukaa kimya mwaka jana wa 2020. Moja kati ya matamasha makubwa, moja kati ya matamasha ambayo wasanii wengi of course wanategemea kupata kipato chao kupitia tamasha hili, na limekuwa ni tamasha ambalo limekuwa tofauti kidogo na matamasha mengine kwa sababu lenyewe limekuwa likipromote zaidi muziki wa singeli, muziki ambao wakati nakuja EFM pamoja na TVE ndo kilikuwa ni kitu ambacho imekuwa kikipromote sana. So ameposti video ikionyesha sehemu ya tamasha la Muziki Mnene na performance ya Harmonize kama hiyo picha ambayo unaiona hapo, na kuweka caption ambayo inasema hashtag Mziki Mnene 2021 mwaka huu itakuwa kubwa zaidi, na akaitagi EFM Tanzania, akaitagi pia TVE Tanzania, halafu chini akamtagi Sebo. Sebo ni general manager wa EFM pamoja na TVE. So akamtagi hapa Sebo, akaandika Sebo EFM, tunaomba ratiba mapema. Ukijaribu kutazama leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 5, na of course ukijaribu kutazama matamasha haya huwa yanaanza katikati ya mwaka, kwa maana ya kuanzia mwezi wa 7 ama mwezi wa 8 hivi, na yamekuwa yakitembea karibu nchi nzima ama karibu katika mikoa yote mikubwa ama karibu katika mikoa ambayo redio hizo ambazo zinatembea na matamasha hayo zimekuwa zikisikika. Sawa, kwa hiyo tutegemee Mziki Mnene ikiwa kubwa zaidi kwa mwaka huu, na hatujui itakuwa kubwa kivipi, lakini pia sasa hivi of course mwaka huu umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa EFM pamoja na TVE kwa sababu wamehamia kwenye jengo lao jipya kabisa la utangazaji ambalo linapatikana maeneo ya Mbezi Beach. Wao wenyewe binafsi wanapaita White House ama jengo jeupe la TVE pamoja na EFM. Kwa hiyo kama plani ni kulifanya tamasha hili liwe kubwa zaidi ama liwe tofauti zaidi kwa mwaka huu, maanake kwamba ni plani ambayo imekuja katika wakati mwafaka, kwa sababu sasa hivi watakuwa wamerelax zaidi na wana enjoy zaidi hiyo investment ambayo wameiweka pale. Mtazamaji, una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification. Hii ni Nyuki Media.